Nimetokea Gongo la Mboto hapa hapa Dar es Salaam. Nilifika, kabla ya kufika hapa kwanza nikaa nimesikia matangazo kwenye TV, wanasema kwamba hii wiki viwanja vya Mnazi Mmoja kuna maonyesho ya TCU, elimu ya vyuo vikuu, ndio nikaja. Lakini hapa nilikuja kwa sababu jana nikaa nimeapply mtaani, nikaa nimeapply, nimelipia, hakuna process nyingine ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo nikakumbuka kumbe hii ni wiki ya maonyesho, kwa hiyo ndio nikaja moja kwa moja. Kwanza kuna faida. Kwanza kuna faida. Faida ya kwanza, unatumia gharama mara moja, yani ile hela ya application, tofauti na mtaani. Mtaani chuo kimoja utalipa 10,000 na yule mhudumu 10,000. Ukiapply vyuo vitatu 60,000. Kwa hiyo hapa tunapata faida. Alafu ukifika hapa, kwa mfano kama mimi nimefika hapa najua kumbe nikiapply procurement and logistics, nikimaliza nitafanya kazi hii hii na hii. Nikimaliza labda logistic and hivyo hivyo nafanya kazi hii. Kwa hiyo unaangalia ipi bora. Unaelimishwa. Wewe mwenyewe unasoma, kama unaona swali unauliza, ila ni unapata upana zaidi kwamba bora nisome hii. Mimi nilimaliza form 4 nikaenda certificate. Nimaliza certificate nikaenda diploma. Diploma nisoma procurement and supply management. Nimefika hapa nimeapply logistic, transport and logistic management. Kwa sababu nimeangalia sasa wao walivyokuwa wameelekeza. Sasa ukimaliza procurement, ni transport and logistics ni pana mno. Yaani kuna sehemu nyingi sana za kufanya kazi.
Nimekuja hapa katika chuo cha National Institute of Transport kwa ajili ya kufanya application ya kozi mbalimbali ambazo wanazitoa pale. Kuna kozi kama shipping and logistics management, lakini pia kuna kozi za transport and logistics management. Pia kuna kozi tofauti tofauti zinazohusiana na masuala ya majini, maritime courses, lakini pia kuna course tofauti tofauti, kwa mfano kuna procurement and logistics management. Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya course ya transport and logistics management. Yes, hiyo ndo course nilokuja ku apply, na kwa sababu ni course ambayo naipenda tangu zamani, kwa hiyo nimeona nifike hapa kwa ajili ya kuja kufanya application. Ukifanya application kitaa, kuna baadhi ya vitu unakosa, na ukija hapa kwenye maonesho kuna vitu unapata, kwa sababu ukifika hapa, cha kwanza unaanza kupewa elimu kuhusiana na kile unachohitaji ukisoma, lakini pia utakutana na wataalamu na wabobezi tofauti tofauti ambao watakupa elimu ya vitu tofauti tofauti kutokana na kile unachoenda ukiapply. Lakini pia utasoma guidebooks, kozi, ada na vitu ambavyo vinapatikana katika hiyo kozi, duration ya kozi na vitu tofauti tofauti ambavyo ukienda ku apply kitaa huwezi kuvipata, isipokuwa ukija kwenye maonesho haya inakuwa ni rahisi ukipata. Hata ukitaka ku apply kuna vitu ambavyo unakuwa kuna knowledge fulani kichwani.
Kimsingi nimefanikiwa kupata huduma, nashukuru, ingawa bado sijafanya maamuzi ya kuchukua fomu kutokana na maelekezo ya kijana wangu. Kijana wangu alinielekeza kwamba anataka transport and logistic ambayo nashukuru mnayo, lakini nadhani kama sikosei requirement inatakiwa ajaze tatu. Kwa msingi huo itanibidi leo jioni nimpigie simu, maanake yuko kwenye kambi ya kujenga taifa, aniambie sasa hizo options zingine mbili ni zipi, ili Mungu akijalia kesho nije nimjazie. Alisoma history, geography na literature English. Yeye alinieleza chaguo moja tu, alifikiria inahitaji unaweza tukajaza chuo hiki moja huku mengine mawili matatu, lakini kuja hapa nikakutana na minimum requirement kwamba kila chuo lazima ujaze matatu. Kwa hiyo ni lazima sasa niwasiliane naye, nimwambie bwana, mimi nimekuchagulia logistics sawa, hiyo haina mjadala, ni ya kwake, lakini hizo mbili nimekuchagulia moja, mbili, tatu. Je, wewe nini option yako? Nipate ridhaa yake, hatimaye nirudi kumjazia. Kimsingi mimi kwa sababu mwenyewe ni transport officer retired, kwa hiyo sikumkatalia. Inawezekana aliniona maendeleo yangu, mahusiano yangu na watu, kwa hiyo na yeye akashawishi. Yanasaidia sana sana, na niseme tu bahati mbaya coverage kwa upande wangu sikuiona kama kubwa sana. Ni jana tu ndio bahati nzuri nafungua channel fulani, of course mambo kibiashara siwezi kuitaja, nikakuta maonyesho haya yanaendelea. Kwa hiyo leo nikaja na nasikia naisha Jumamosi. Kwa hiyo maoni yangu ni kwamba wakati mwingine mfanye coverage kubwa hasa katika vyombo vya redio. Unajua watu wazima wengi TV wanawachia watoto.